Kama umekuwa mfuatiliaji sana kwenye mitandao ya kijamii, kama ni mtumiaji sana wa Instagram, umeweza kugundua kwamba sasa hivi ukitafuta akaunti ya msanii The African Princess Nandy haipatikani tena Instagram. Kama umeweza kuitafuta, mimi pia nimejaribu kutafuta akaunti hii haipatikani, na kitu kikubwa ni kwamba akaunti hii watu wamekuwa wakizusha kwamba akaunti hii ya Instagram ya Nandy imeweza kuwa hacked, lakini ukweli ni kwamba Nandy mwenyewe amejitokeza mbele na kuzungumza kwamba akaunti yake of course haijawa hacked, haijadukuliwa, isipokuwa ni kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anajaribu kudukua akaunti hii. So alivyokuwa akijaribu kudukua akaunti hii kwa majaribio mawili matatu ikashindikana. So Instagram mwenyewe akaamua kuifunga akaunti hii kwamba isiweze kutumika tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni security feature ambayo wanayo Instagram, kwamba unavyojaribu ku attempt, unavyo attempt mara nyingi mara nyingi kwenye account ya mtu, account inakuwa disabled. Kwa hiyo Instagram waweza kudisable hii account, na kwa hiyo Nandy mwenyewe yuko katika procedure za kuhakikisha kwamba account inakuwa recovered. Okay, ni swala tu la kusubiria either itakuwa recovered kweli au ndio itakuwa imeondoka jumla, lakini tu hope kwamba account hii itakuwa recovered. Kwa Nandy mwenyewe ameweza kuthibitisha hii haijawa hacked, isipokuwa imekuwa disabled. Ni kwamba kwa muda fulani hivi wako katika kushughulikia kwamba kuhakikisha inaweza kurudishwa, so inaweza ikarudishwa kwa muda wowote ule, tutegemee. Kwa hiyo kwa muda kama huu Nandy ameonekana kwamba akiwa akitumia account ya Billnass kufanya matangazo na kuposti kile chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Okay, ni hicho tu kinachoendelea kuhusiana na account ya Nandy. Kama umekuwa mfuatiliaji, nadhani umeweza kugundua kwamba account yake ya Instagram haipo tena. Kwa hiyo so far so good. Ni Trending TZ. Kwa usisahau kusubscribe, acha comment na kushare video hii. Bye bye.